السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, baada ya himidi kwa Allah na sala na salamu kwa kiongozi na kipenzi cha umma huu, naye si mwingine bali ni mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. I'lamu rahimakumullah anna ma'rifata al-ayami wama fiha min al-fadaili tu'inu al-'abda ala ziyadati al-intibah wal-juhdi wa husni ar-ri'aya. Fahamuni enyi waja wa Allah kwamba maarifa ya kufahamu masiku, ilmu ya kujua misimu ya kheri, ilmu ya kufahamu masiku na fadhila zinazopatikana katika masiku hayo, ilmu hiyo inamsaidia mja aweze kufikia ziada, ziada ya kutanabahi, ziada ya kujitahidi katika masiku hayo, ziada ya kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa amefahamu yupo katika masiku gani na yana ubora gani. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake ameyazungumza maneno ambayo kupitia maneno hayo tutafahamu tuko ndani ya masiku gani, tuko ndani ya miezi gani. Yaqulu Allah Anasema Allah, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah, ay fi qada'ihi wa qadarihi, miezi, idadi ya miezi katika hukumu ya Allah na qadari yake, 12 shahra, ni miezi 12, miezi ambayo Uislamu umekiri yale ambayo yalikuwa katika jamii ya Waarabu, ikawa ni kuizingatia miezi hiyo, miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, hilo limezingatiwa hivyo tangu alipoumba Allah mbingu na ardhi. Kisha akasema Allah, minha arba'atun hurum, kuna katika miezi hiyo 12 miezi minne mitukufu, na miezi hii ameibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama rawa al-Imam al-Bukhari fi sahihihi min hadithi Abi Bakrata Nufay' ibn al-Harith radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الزمان قد استدار كهيئته. Amepokea al-Imam al-Bukhari hadithi kwa mapokezi yake mpaka kufikia kwa as-sahabi al-jalil Abi Bakra, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna az-zamana qad istadara kahayatihi, hakika zama zimezunguka kama ulivyokuwa mweko wake siku alipoumba Allah subhanahu wa ta'ala, yauma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, siku ambayo aliumba Allah mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahra, mwaka mzima ni miezi 12 iliyokuwa maarufu al-Muharram was-Safar, ni Muharram mwezi wa kwanza wa Kiislamu, na Safar na Rabi'u mbili, na Jumada mbili, na Rajab na Shaaban na Ramadhan na Shawwal na Dhulqa'da tuliyokuwa nayo, kisha mwezi wa 12 mwezi wa Dhulhijja. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 iko miezi minne mitukufu, thalathun mutawaliyat, mitatu ni yenye kufuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudar. Na mwezi wa nne katika miezi mitukufu ni mwezi wa Rajab ya Mudar, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, mwezi wa Rajab ambao uko baina ya mwezi wa Jumada al-akhirah na mwezi wa Sha'ban. Ibadallah, hadhihi al-ashhur, miezi hii ashhurul hurum, miezi hii ambayo tumeifahamu, sumiyat huruma liziyadati hurmatiha, imeitwa hivyo ilivyoitwa kwa sababu ya ziada ya utukufu, wa tahrimi alqitali fiha, na imeitwa hivyo kuwa ni miezi mitukufu kwa sababu ya uharamu wa kupigana katika miezi hiyo minne ambayo tumeifahamu kupitia tafsiri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Pamesemwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, fihin yansarifu ila jami'i shuhuri sana, neno hilo linakusudia miezi yote 12 ya mwaka, kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi yote ya mwaka kuzidhulumu nafsi zenu, bifi'li almaasi wa tarki taa, mkadhulumu nafsi zenu kwa kufanya maovu na kuacha taa. Lakini vile vile pakasemwa kuwa dhamiri inarejea katika miezi minne ambayo ameiainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fihin ay fil ashhuril hurum, msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi mitukufu. Qala Qatada rahimahullah, amesema al-Imamu Qatada, Rahimahullahu ta'ala akizungumza utukufu wa miezi hii minne, al-amalu salihu a'zamu ajran, matendo yaliyokuwa mema ni matukufu zaidi, ni matukufu na makubwa zaidi kwa ujira, fil ashhuril hurum, katika miezi mitukufu minne. Wadhulmu fihinna a'zam, na dhulma inayofanyika katika hiyo miezi minne mitukufu ni dhulma iliyokuwa kubwa zaidi, min adh-dhulmi fima siwahun, kuliko dhulma inayofanyika katika miezi isiyokuwa hiyo miezi minne. Ibadallah, miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kuwa miezi hii ikawa na uzito zaidi ni kwa sababu panapatikana katika miezi hii ibadatun adhimatun adhimatul qadri wa hiya alhajj, ibada iliyokuwa tukufu sana, nayo ni ibada ya hajj. Yaqulu rabbuna tabaraka wa taala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat, miezi ya hija ni miezi yenye kufahamika. Yaqulu Ibn Abbas wa ghayruhu min as-salaf rahimahullahu ta'ala, rahimahumullahu ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat, qalu hiya Shawwal wa Dhul Qa'dati wa ashratan min Dhil Hijja. Miezi ya hija ni mwezi wa Shawwal, mwezi baada ya mwezi wa Ramadhan, na mwezi wa Dhulqa'da, mwezi tuliokuwa nao, na siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Hiyo ndo miezi ya haji ambayo ametuambia Allah subhanahu wa ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat, thumma qal faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, faman farada fihinna alhajj, basi yeyote ambaye atailazimisha nafsi yake na kujiwajibishia kuhiji katika miezi hiyo, bil ihrami wat talbiya, kwa kuhirimia haji na kwa kutoa talbia, basi huyo afahamu ya kwamba haparuhusi kwake arrafath wa hiya aljimaa, hairuhusi kwake aljimaa, kumwingilia mke wake, wa muqaddimatihi alqawliya walfi'liya, na hairuhusi kwake baada ya kuhirimia haji kufanya mambo ambayo ni utangulizi wa jimaa katika maneno na vitendo, ikiwemo kuposa na mfano wake. Wala fusuqa, wala haifai, hairuhusi kwake alfusuq, wa hiya jami'u almaasi, na makusudio ya fusuq ni maovu yote. Wa minha mahdhurat alhajj, na katika hayo maovu yanayokusudiwa ni mambo ambayo yamekatazwa kufanywa na yule ambaye amehirimia ibada ya hajj. Waljidal, na haparuhusiwi kufanya jidal, majadiliano ambayo natija yake ni kubishana na mizozo na ugomvi, na haya yote yamekatazwa siku zote za maisha yetu, isipokuwa katika masiku haya ni zaidi, likauniha tuthiru shar, kwa sababu mambo haya ni yenye kuamsha na kueneza shari, wa tuqi'u aladawa, na ni mambo yenye kusababisha uadui baina ya Waislamu. Na ibada ya haji imekuja kwa lengo la kuwafanya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wazidi katika wema na uchamungu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihima min al ayati wal hikma. Astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wahda, usalli wa usallimu ala man la nabiyya ba'dahu wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. يقول الإمام القرطبي رحمه الله تعالى حينما كان يفسر هذه الآية الكريمة: الحج أشهر معلومات، الآية، قال رحمه الله تعالى: فيها تحريض وحث على حسن الكلام مكان الفحش، وعلى البر والتقوى في الأخلاق مكان الفسوق والجدال. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika maneno yaliyokuwa mazuri zaidi katika kuitafsiri aya hii akasema, Kunapatikana katika aya hii himizo juu ya uzuri wa maneno badala ya kuzungumza maneno machafu. Halikadhalika inapatikana katika aya hii himizo juu ya wema na uchamungu katika tabia na isiyokuwa tabia, badala ya uovu na majadiliano yasiyokuwa na malengo nyuma yake. Ibadallah, nimekusudia katika wasaa huu mfupi kabisa kuzungumzia makusudio makubwa ambayo yawezekana wakayapata wale ambao wanakusudia kutekeleza ibada ya haji katika mwaka huu na wale ambao hawakusudii kuitekeleza ibada ya haji. Yako makusudio makubwa aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, na makusudio yenyewe ni watu kuzidi wema na watu kuzidi takwa na watu kuzidi uzuri. Na hapa ndo inapatikana tofauti baina ya watu inapokuja kwao misimu ya kheri. Wako watu ambao huingia katika misimu ya kheri wakiwa ni wazuri, wazuri wa imani, wazuri wa ibada na tabia, ni watu wenye dini ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Misimu hii ya kheri inawazidishia uzuri, wanapata nuru baada ya nuru. Na wako watu ambao baada ya kuingia kwao misimu ya kheri, mfano wa msimu huu, wanapata mabadiliko mazuri. Walikuwa ni watu wenye uzembe katika kheri, walikuwa ni watu ambao wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya kujali. Baada ya kufika masiku haya, wao hutubia kwa Allah tauba ya kweli, wakabadilika ukweli wa kubadilika, ikawa sababu misimu hii ya kheri ikawaacha vizuri, na hawa ni watu wa kheri vile vile. Na wako watu ambao hawanyanyui vichwa vyao katika masiku ya kheri kama haya, si katika kufanya wema wala katika kuacha uovu. Ni watu ambao hawazingatii ubora wa masiku, bali misimu ya kheri kwao ni sawa sawa na masiku ya kawaida, na hawa ni shari katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakana tuzingatie ya kwamba masiku haya Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi waja wake kwa malengo ya kuchuma na malengo ya kubadilika na kuzidi katika kheri, na si masiku ambayo wanaghafilika waja wa Allah, wale ambao wanatambua wanafanya nini na wanaelekea wapi. Ibadallah, enyi waja wa Allah, bali masiku haya ni maandalizi kwa ajili ya ibada zilizokuwa mbele. Wako watu ambao miaka nenda miaka rudi hauwakuti wakifanya ibada zinazohitajia mali kama ibada ya kuchinja katika Eid al-Adha, lakini lau wangekuwa ni wenye kujiandaa wangeweza kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini katika mambo yetu ya dunia tunajiandaa sana na tunajipanga, lakini katika mambo ya kheri, katika mambo ya kuchuma, katika misimu ya kheri hatui ni watu wenye maandalizi. Watu watumie masiku haya kwa ajili ya kujiandaa kutafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Faya ibadallah, aina nahnu min hadhihi almawasim, tuko wapi sisi na hii misimu ya kheri? Mbora wetu katika masiku haya na yaliyokuwa mengine, afdaluna fi hadhihi almawasim wa fi ghairiha, aliyembora zaidi katika misimu hii ya kheri na masiku mengine, atqana, ni yule mcha Mungu wetu zaidi, wa aqalluna dhanban, na yule mchache zaidi wa madhambi, wa ahsanuna amalan, na yule mzuri zaidi wa matendo, ikhlasan wattibaa, kwa ikhlas na kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aina nahnu min at-tauba, aina at-tawwabun, wako wapi wenye kutubia kwa Allah katika masiku hayo au katika masiku haya? Wa kulluna mukhtiun, na sote sisi ni wenye kukosea. Wako wapi wenye kutubia kwa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Tuelekee kwa Allah ukweli wa kuelekea. Fakun ya abdallah minal mu'minina almujtahidin, basi kuwa ewe mja wa Allah katika wale waumini wenye kujitahidi, wale ambao wanajipinda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wala taftah baba dhunub, na wala usifungue ewe mja wa Allah mlango wa madhambi. Fa innaka in fatahtahu taliju, kwani aka wewe ukifungua mlango wa madhambi utakuwa ni mwenye kuingia katika hayo madhambi. Wasta'in billahi ala tarki almaas, na taka msaada kwa Allah kwa kuacha madhambi kwa aina zake zote. Wajtahidi fi tarkiha, na jitahidi katika kuyaacha hayo madhambi. Wabtaid anha wa an asbabiha, na kaa mbali kutokana na madhambi na sababu ambazo zinapelekea katika madhambi, kwani wewe ukisifika na sifa hizi utakuwa katika khairi biidhnillah hatta almamat, mpaka kifo chako. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.